Maana mapenzi yapo yani kwa muda tu, kwamba tulikaa miaka 2 tumeachana.
Okay. Tumeachana.
Ukiona watu wanakaa zaidi ya miaka 4 hao hawawezi kuja kuachana tena,
Ya miaka 4 kwa sababu muda hauhesabiki kwa wow, rudia hiyo, rudia hiyo.
kwa sababu muda hauhesabiki kwao. Unasikia hao wamezeeshana.
Hebu rudia hiyo.
Ndugu mtazamaji, mkifanikiwa kukaa kwenye mahusiano ndani ya miaka 4, nyinyi hamtokuja kuachana, kwa sababu kwenu muda hauhesabiki. Unavyokuwa na mtu unayempenda, muda hauhesabiki, lakini ukikaa na mtu mwenye mapenzi naye, muda unahesabika. Wengi, kwa sababu mapenzi ni kama ushabiki, yapo kwa ajili ya kitu fulani, ambapo kile kitu kikikosekana, raha haipo tena. Kinachokuwepo pale kina operate negative, ambapo inakuwa ni chuki pamoja na hofu.
Wow. Kweli hapo tuko na mwalimu, tuko na teacher, tuko na daktari kabisa ambaye anadili na hivi vitu vya mahusiano. Ngoja nikurudishe hapo kati au nyuma kidogo.
Ndio.
Kijana anayetaka kuingia kwenye mahusiano, kwenye mapenzi au kwenye upendo, azingatie nini kabla hajaingia ndani?
Mambo ya kuzingatia, cha kwanza anatakiwa ajue kabisa kwamba kwanza simlazimishe mtu kuingia kwenye mahusiano. Muda ukifika ukiona unatamani kuingia kwenye mahusiano, ujue kwamba tayari ile energy ya mahusiano inakuwepo. Mama mjamzito anavyobeba ujauzito wa mwezi mmoja, hafikiria habari ya kuzaa wala hafikiria habari ya kupush wala kusukuma. Ile inapofika miezi 9, ile hali inavyokuja, anaanza kuhisi yeye mwenyewe hali ya kusukuma mtoto. Kwa hiyo ukiona mtu tayari anahisi kuingia kwenye mahusiano, mambo ya kuzingatia ni pamoja na kuzingatia kitu kinachoitwa chaguo. Usipochagua utachaguliwa.
Hapo kwenye machaguo. Machaguo, wanawake wengi wapo na tunaona na kila kitu waga kinaonekana kabisa. Wengi wao wamekuwa hawana real love. Hawana upendo ule wa kweli. Hii inatokea nini mpaka inasababisha hiyo?
Kama jinsi ambavyo nilizungumza nyuma, hakuna upendo wa uongo wala upendo wa kweli. Upendo ni upendo, wala hakuna mapenzi ya uongo wala mapenzi ya kweli, bali mapenzi yote ni kweli, ila isipokuwa mapenzi yanaoperate katika time, yana muda na yanaoperate katika sababu, cause.
Ya kweli. Times, okay, yana muda. Sababu.
Ile sababu ikikosekana, basi mapenzi yanakuwa hayapo. Lakini upendo unaoperate katika kitu kinachoitwa present, uwepo, ambapo huu uwepo ndo tunabeba sasa ile nguvu ya hisia kali.
Uwepo.
Tunasema kwamba huyu mtu haonani na mtu, hawawasiliani, lakini anahisi kabisa moyoni mwake kwamba kuna mtu nampenda.
Ana feel.
Aidha tumejaribu kuangalia kwenye mafilamu, tunajaribu kufundishwa kupitia labda filamu kwamba alikuwa na mpenzi wake wakaenda kusoma, lakini siku anapotaka kuwa kwenye mahusiano mengine, kabla hajafanya hayo maamuzi, mpenzi wake anakuwa tayari kesharudi. Kwa hiyo inakosekana ile nafasi, kwa sababu kilichokuwa kina operate pale ni ile nguzo ambayo ni nguzo imara katika zile nguzo tatu: nguzo ya macho, nguzo ya mawasiliano na ile nguzo ya hisia.
Inakuwa noma kabisa. Kabisa. Nguzo.
Kinachokuwa kina operate pale ni ile hisia. Umeona, ambapo tunasema kwamba huyu kijana sasa anapokuwa anaingia hivyo kwenye mahusiano, cha kwanza anachotakiwa kujua, anatakiwa kujua kitu kinachoitwa rangi.
Okay. Rangi.
Mwanadamu ameumbwa katika mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu ameumbiwa ni pamoja na rangi, kwa sababu rangi ndio inayokupa kujua uko mahali gani, upo katika utawala gani. Mfano, tunaona kabisa kwamba rangi ya mapenzi inawaka au rangi ya upendo inawaka rangi nyekundu, ambao rangi nyekundu ukienda katika zile vituo saba vya nishati tunaona kwamba ni rangi ya kinga.
Nyekundu.
Rangi ya kinga siku zote kinga ni ile hali ya kufanyaje, ya kujilinda na ile hali ya kujiokoa.
Ya kujilinda.
Kwa hiyo unapokuwa unaingia katika mahusiano, utambue kabisa kwamba umechagua rangi nyekundu.
Okay.
Rangi nyekundu ni rangi ya hatari, lakini rangi nyekundu pia ni rangi ya nini? Ya upendo.
Ya upendo.
Kwa hiyo ukitokea umependa, ujue kabisa umeingia kwenye nini? Kwenye hatari. Na ndio maana wanaoumizwa, kadri unavyozidi kuumizwa ndivyo unavyozidi kupata ladha ya upendo.
Kwenye hatari. Ya upendo kabisa.
Kwa sababu mapenzi yakioperate kwenye sehemu palipo na upendo yanamea vizuri.
Ya mapenzi yasipovaleti sehemu ambako hakuna upendo hayamei fresh.
Hayawezi kumea vizuri, ndio maana unasikia kwamba wameachana kwa sababu wamegombana, kwa sababu haiwaki rangi nyekundu ile ya upendo, inawaka rangi nyekundu ya hatari kwamba muda wowote mtaachana.
Ah, wameachana, watu wamegombana.
Na ndio maana nakuja watu wanagombana, watu wanatalakiana, wanaachana kwa sababu rangi iliyo operate pale imeoperate rangi ambayo ni clockwise.
Ah, okay. Ambao sio nyekundu.
Sasa rangi hasi ambayo ni rangi ya nini?
Oh, yeah, kabisa.
Ni rangi ya hatari. Rangi hasi ya upendo nyekundu ni rangi ya hatari. Unavyokuwa unapenda, usipokaa katika nafasi yako na usipokaa sehemu chanya na msipo balance hili jambo, maana yake inapelekea kuingia katika hatari na mnaweza mkafanyaje, mkaachana.
Mimi naitwa 10GB Kibu Kibuta, hii ni Easymape TV. Dr. kama una kitu cha kuambia mashabiki wa Easymape TV, karibu.
Namshukuru Muumba kwa nafasi ambayo tumepewa. Cha muhimu tu ni kwamba wazingatie tu, walipitie somo mara kwa mara, lakini pia kama watakuwa na maswali wanaweza wakatuma. Mimi nipo kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Mungu Baba, wabariki Easymape TV, ibariki Tanzania, ibariki na timu yetu yote na wasikilizaji wetu wote waliosikiliza wakapate kufunguka zaidi kabisa na wapate kuelewa na uelewa wao uende juu zaidi. Naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala daima nasi, tukisema kwamba amani yako Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mungu Baba na uwezo wako Roho Mtakatifu hudumu na kutawala mahali hapa. Amina.